Jinsi ya kutengeneza resume ama CV yako kwa template zetu za kisasa. Cha kwanza kabisa utakuja kwenye menu hapa juu imeandikwa my resume, ama utakuja hapa kwenye menu za upande wa kushoto ambazo zimeandikwa my resume. Ukikliki hapo itafunguka hii page ambayo unaiona hapa ya my resume. Ishafunguka hii page, kuna template ziko nyingi hapa, kuna template ziko nyingi, unaweza kuchagua template unayoitaka. Kwa unachokifanya cha kwanza unakuja kwenye cover letter. Hii cover letter utakapoiandika haitotokea kwenye CV yako utakao download. Hii cover letter ataipata employer utakapokuwa una apply kazi. Unaweza pia uka-upload kama unayo cover letter katika PDF ukai-upload. So unapoanza kutengeneza CV ama resume yako, kwanza unaanza hapa, kuna sehemu imeandikwa skills. Unakuja unachagua skills ambazo wewe unazo. Unaweza kuweka skills unazozitaka ambazo wewe unazo, una skills kutokana na fani yako. Lakini pia unaweza kaandika kama haipo hapo, unaweza kaandika skills nyingine, labda social media, andika skills ambayo unaitaka. Ukishaandika una enter, itatokea hapo. Ukimaliza ukiclick pembeni inakuja kama hivyo, skills zinakuwa zimejiweka hapo. Baada ya hapo, una sehemu imeandikwa education. Kwenye education unakuja una add education. Kuja ku add education, utakuja hapa utaandika kiwango chako cha elimu ulicho nacho. Unaweza kaandika kwa mfano Bachelor of Account, Bachelor of Account. Tarehe ya kwanza kwa mfano, ukija hapo kwanza unachagua tarehe ambayo ulianza chuo, kwa mfano labda ni 2018, alafu unachagua mwezi, kwa mfano mwezi wa 7, alafu tarehe ambayo ulianza labda ni tarehe 1 mwezi wa 7 itatokea hapo. Then tarehe ambayo ulimaliza labda ni 2021, mwezi labda ni wa 7 pia, labda tarehe 30 itatokea hapo. Kama unaendelea basi utaklik hapa. Chuo ambacho umesoma, University of Tanga. Pia hapo utaweka description ya maelezo ya hiyo course ambayo umeisoma, utaweka hapo description. Baada ya hapo uta add education. Kwa hiyo utakapo add education itatokea added successful, hiyo elimu uliyoiweka hapo itatokea. Kwa mfano hii hapa nimeweka hivyo kama sample. Kwa hiyo unaweza uka add elimu yako yote ambayo umeipata. Kwa utaweka kama ni bachelor degree, utaweka elimu yako kama ni advanced, ni primary, kulingana na kiwango chako cha elimu. Baadaye utakuja kwenye experience, pia utafanya hivyo hivyo, uta add experience, utakuja hapo utaandika experience yako, utaweka tarehe kama tulivyoona pale juu, utatafuta mwezi ambao ulianza hiyo kazi, kwa mfano labda ni 2022 mwezi wa 8 tarehe 26, ukiweka hapo mpaka lini au mpaka sasa hivi present, utaweka hapo. Kampuni ambayo umefanya kazi labda XYZ, utaweka hapo. Utaweka hapo, utaweka description ya hiyo kampuni. Description utaweka kama description ya huo uzoefu wako utauelezea vizuri hapo. Kwa hiyo baada ya hapo nafasi ambayo umeifanya kwenye hiyo kampuni labda ni hiyo hapo. Kwa hiyo baada ya kujaza hiyo form uta add experience. Ukisha add experience itatokea hapo hiyo experience ambayo ume add itatokea hapo. Ikitokea itajipanga kadri ulivyonavyo. Kama una experience sehemu mbalimbali utazipanga hapo. Kuna expertise rahisi tu, unakuja hapa una add kama ni una ujuzi wowote, kwa mfano time management, Management unafikiri kwa asilimia ngapi unaweza, labda ni 100%, time management uko vizuri 100%, una add hapo, itakuwa added successful. Language, kwa mfano kuna language, kuna English, kiwango chako kikoje, intermediate, beginner, kwa tegemea kuchagua, unaweza kuwa ni intermediate, sawa. Percentage yako katika intermediate ikoje, unaweza kuwa labda unasema 100%. Una add language, labda pia unaweza labda ukaweka language nyingine, labda ni Kiswahili, Kiwango chako kikoje, unaweza ukaandika hiyo 100%, una add hapo. Pia kuna awards, kama ulipata awards yoyote katika wakati unafanya kazi, pia una ads mwaka na maelezo kidogo kuhusu hiyo award, una add awards kwa tutokea hapo. Ukishamaliza unakuja sasa kwenye template, unaweza kaangalia sasa ulichokifanya. Ukija hapo ukiclick download PDF, hii ya kwanza iko free by default, hizi zingine zinakulipia kiasi, nitakueleza namna ya kulipia. Ukija hapo ukiclick download PDF itatokea hapo, hiyo inafunguka, utaona hiyo ndio CV yetu. Kutoka jina, kutoka details, zimetoka work experience, education ulizoweka, awards, language, expertise. Na sehemu imeandikwa about me. Hii about me namna ya kuiweka, unakuja kwenye dashboard yako, unakwenda sehemu imeandikwa my profile. Hapo kwenye description chini hapa imeandikwa candidate description. Unaweka description yako, then ukishaweka description yako itatokea. Pia ukihitaji kuweka baadhi ya information zako, kwa mfano social media accounts, kuziweka hapo, address, hizi zitatokea kwenye profile yako ya kwenye website ambayo employer peke yake anaweza kuziona. Kwa hiyo ukitaka profile yako employer asiione, utakuja kwenye profile for public view, utaweka no. Ila ukiweka yes ni kwamba employers ambao wako kwenye website yetu ambao wana package ya kuangalia CV na wamepost kazi ndio wataona profile yako. Basi turudi pale kwenye resume yetu. Sasa baada ya ku download na kuiangalia jinsi ilivyo, au kutumia template nyingine, basi tutakuja kwenye nani yetu hapa, utachagua template unayotaka. Kama unataka kutumia template hii hapa, utachagua hiyo template, itakupeleka sehemu ya kulipia. Kama unavyoona hapa malipo yake, kwa mfano hii shilingi 2000. Utakuja hapa, utakwenda kwenye hii form. Utaenda kwenye hii form utaandika jina lako, kwa mfano John Alex, company sio lazima uandike Tanzania, address yako kwa mfano uko Dar es Salaam, town city ni Dar es Salaam kwa mfano Dar es Salaam, state unaweza kuweka Dar es Salaam, postcode 00255, namba ya simu, utaweka namba yako ya simu, utaweka email yako, ukishaweka email yako, ukisha hizo sehemu zote uta click place order. Click place order.
Itafunguka hii page ya malipo. Kuna njia mbili za kufanya malipo. Aidha unatumia kadi ama unatumia mobile. Kadi kuna Visa, American Express ama Mastercard. Kama unatumia kadi, basi utaweka taarifa zote muhimu za kadi. Utaweka taarifa zote muhimu za kadi yako. Baada ya hapo uta tick to approve the below terms and condition. Baada ya hapo uta click pay. Ukisha click pay utakuwa umefanya malipo. Kama unatumia mobile, utakuja kwenye mobile, utachagua nchi uliopo. Chagua nchi uliopo, utachagua mtandao unataka kulipia. Kwa mfano tukianza na Tigo, utachagua Tigo. Ukichagua Tigo, ikifunguka utaweka namba ya simu utakayotumia kulipa. Ukiweka namba ya simu utakayotumia kulipa, Uta tick to approve the below terms and condition. Ukisha tick, uta click pay via mobile. Click pay via mobile, itafunguka hivyo. Ikishafunguka kwenye simu yako itatokea message ama ita pop up message ambayo itakutaka uingize namba ya siri. Ukiingiza namba ya siri kwenye simu yako utakuwa umeshafanya malipo na akaunti yako itakuwa active. Kwa kama wewe ni mteja wa M-Pesa, chagua M-Pesa, utaweka namba ya simu ya M-Pesa. Ukishaweka namba ya simu ya M-Pesa, uta tick to approve the below terms and condition. Ukisha tick, uta click pay via mobile. Ikishafunguka utapata maelekezo ambayo utakuwa unayaona kwenye skrini yako. Utachukua simu yako ya mkononi *150*00#, utaendelea kupata haya maelekezo. Utaweka namba ya biashara, utaweka reference number, utaweka kiwango, utamalizia maelekezo. Baada ya kufanya hivyo, utakuwa umeshafanya malipo. Kumbuka kwamba namba unazoziona hapa huwa zinabadilika, kwa hiyo utapata maelekezo kutokana na namba ambazo utakuwa unaziona kwa wakati huo. Kama wewe ni mteja wa Airtel, utachagua Airtel, utaweka namba yako ya Airtel. Ukishaweka namba yako ya Airtel, utatick to approve the below terms and condition, uta click pay via mobile. Itafunguka page yenye maelekezo namna ya kulipa. Utachukua simu yako, utakwenda kwenye menu *150*60#, utafuata maelekezo hapo kama inavyoonyesha. Ukifuata maelekezo utakuwa umeshafanya malipo, akaunti yako itakuwa active.
Ukishafanya malipo, unarudi kwenye akaunti yako. Ukienda kwenye akaunti yako refresh kwenye My Resume, utakuta ile template ambayo ulishailipia, unaweza sasa kudownload. Kwa mfano hii inakuta ile kufuli hapa limeondoka, unaweza kudownload. Kwa hiyo ukilipia hii utaweza kudownload CV yako kwa mfumo huu, kwa mfumo huu, kwa mfumo huu wa kisasa. Kwa mfano hii tumeilipia sio muda mrefu, kuna click download PDF. Utaweza kuview sasa PDF yako kwa mtindo mwingine, mtindo huu mwingine tofauti na ule wa mwanzo. Utaweza kuview PDF yako kwa mtindo mwingine. Kwa hiyo utapata resume yako nzuri tu, kama ni one page, utaamua kuwa two page na kuendelea, itakuwa ni vizuri kabisa kwa mfumo mwingine. Unaweza ukalipia tena mfumo mwingine unaohitaji, ziko nyingi hapa, ziko nyingi sana. Unaweza ukalipia kwa mfumo ambao unaotaka kudownload CV yako. Karibu sana.